Kumekuwa na mjadala mkubwa bungeni na nadhani Spika ndio championi wake wa industrial parks. Nataka niwaambie, ili tukuze ajira na uchumi nchini, lazima tuende kwenye industrial parks. Kongano za viwanda ni muhimu. Sasa inategemea kama zitawekwa Bagamoyo, Kizimkazi Zanzibar, wapi, kokote kule, lakini industrial parks ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Nilikuwa nasema tutaendelea kukuza miundombinu ya usafiri na usafirishaji tukiwa na lengo la kuzitumia vyema fursa za kibiashara kupitia itifaki mbalimbali kama vile itifaki ya Afrika Mashariki, biashara huru Afrika Mashariki, SADC, lakini pia eneo huru la biashara la Afrika na kadhalika. Mheshimiwa Spika, sekta ya madini ambayo kwa sasa imetoa ajira zipatazo 1,500,000 ina nafasi kubwa ya kuchochea ukuaji uchumi nchini. Kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa kwenye sekta hii. Mchango wake kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 3.4 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 5.2 mwaka 2019. Mapato yake yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 527 mwaka 2020. Zaidi ya hapo, mwaka 2019 sekta ya madini iliongozwa kwa kuingizia taifa fedha nyingi za kigeni, dola za Marekani bilioni 2.7. Serikali ya awamu ya sita inakusudia kuendeleza mafanikio hayo kwa kusimamia sheria yetu ya madini ya mwaka 2017, kuendeleza kuziba mianya ya utoroshaji wa madini yetu na kuendelea kuangalia kwa umakini mkubwa na kuondoa vikwazo vya uwekezaji katika sekta hii ili kuvutia na kurahisisha mijadala ya serikali kuingia ubia na wachimbaji wakubwa duniani. Tutaendelea pia kuimarisha masoko na minada ya uuzaji madini, kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji, uyeyushaji, usafishaji na utengenezaji wa bidhaa za madini. Mkazo utawekwa kwenye teknolojia bora, na sio tu viwanda, lakini viwanda vyenye teknolojia bora. Tutawaendeleza wachimbaji wadogo na kuwapatia mafunzo, mikopo pamoja na vifaa. Vile vile tutaliimarisha zaidi Shirika la Taifa la Madini STAMICO ili liweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi. Hatua hizi naamini zitaifanya sekta ya madini ikuze mchango wake na kufikia asilimia 10 ya pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, sekta nyingine ambayo tutaipa mkazo mkubwa kwenye miaka hii mitano ni utalii. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii na sekta hii imeajiri takriban watu milioni 4. Kwenye miaka 5 iliyopita mafanikio mengi yamepatikana kwenye sekta ya utalii, ikiwemo kuongeza idadi ya watalii waliotembelea nchini kutoka milioni 1.1 mwaka 2015 hadi watalii milioni 1.5 mwaka 2019. Mapato nayo yaliongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Hivyo basi, kwenye miaka 5 hii tunayokwenda nayo, pamoja na uwepo wa janga la korona, tutalenga kuendeleza mafanikio yaliyopatikana kwa kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia milioni 5 mwaka 2025 na mapato kutoka dola za Marekani bilioni 2.6 za sasa hadi kufikia dola za Marekani bilioni 6. Hatua ambazo tunakusudia kuzichukua ni pamoja na kupanua wigo wa vivutio vya utalii ikiwemo kukuza utalii wa mikutano, malikale, fukwe, ambapo tunakusudia kujenga miundombinu Ya kuwezesha meli za kitalii kuweza kuzuru nchini kwetu. Tutahamasisha pia wawekezaji kuwekeza kwenye miundombinu ya utalii ikiwemo mahoteli ili kupunguza gharama za malazi. Tunajipanga kusomesha vijana wengi katika taaluma ya utalii ili waweze kuendesha maeneo mbalimbali ya sekta hiyo bila kutegemea wataalamu kutoka nje. Mheshimiwa Spika, ili kuchochea shughuli za kiuchumi na uzalishaji nilizozitaja, yaani kilimo, viwanda, madini na utalii, tutaendelea na juhudi za kuimarisha miundombinu ya usafiri ambayo ni moyo wa ukuzaji uchumi. Kwenye miaka 5 iliyopita, jitihada kubwa zilifanyika na kuimarisha usafiri wa barabara, reli, maji, anga. Jumla ya kilomita 300,000, hapana, jumla ya kilomita 3537 za barabara za lami zilijengwa pamoja na madaraja makubwa 12. Usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam, Tanga, Moshi, Arusha ulifufuliwa pamoja na kuanza ujenzi wa reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora Dodoma, ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro kimefikia asilimia 91 na Morogoro Makutupora kipo zaidi ya asilimia 58 hadi kufikia mwezi April mwezi huu tulionao. Kwa upande wa usafiri wa maji, umefanyika upanuzi mkubwa wa bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara pamoja na ujenzi wa bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani. Kwenye ziwa Victoria tumejenga chelezo, tumekarabati meli mbili, MV Victoria na MV Butiama, pamoja na kujenga meli mpya katika ziwa Tanganyika. Katika ziwa Tanganyika umefanyika upanuzi wa ukarabati mkubwa wa bandari za Kigoma, Kalema, Kasanga na Kabwe. Na kwenye ziwa Nyasa zimejengwa meli mpya tatu na kufanya upanuzi wa bandari za Kiwira na Itungi. Kuhusu usafiri wa anga, jumla ya viwanja vya ndege 11 vimepanuliwa ama kukarabatiwa na ndege mpya 11 zilinunuliwa. Kwenye miaka 5 hii tunayokwenda nayo, tutatekeleza yaliyoagizwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kuendeleza ujenzi wa miundombinu hiyo ya usafiri na usafirishaji. Tutaendelea kukamilisha ujenzi wa bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Kigoma na kujenga barabara hususan kwenye maeneo ya kimkakati ambako shughuli za uzalishaji zinafanyika. Tutakamilisha pia ujenzi wa madaraja makubwa likiwemo daraja la Kigongo Busisi, Wami, daraja la Tanzanite na daraja la Pangani. Kwa upande wa reli, tutakamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora na kuanza ujenzi wa vipande vingine ikiwemo cha Mwanza Isaka ambapo tunakwenda kusaini na mkandarasi hivi karibuni, lakini pia tutaendelea na loti ya tatu ya Makutupora Tabora na loti ya 4 ya Tabora Isaka. Na baadaye tutamalizia Kaliua Kigoma na Kaliua Mpanda. Aidha, tunakusudia kuimarisha usafiri wa Tazara kwa lengo la kuiongezea ushindani bandari yetu ya Dar es Salaam na pia kunufaika na fursa nyingine za kiuchumi. Kwa upande wa usafiri wa majini, tutakamilisha ujenzi wa meli mpya na kuanza ukarabati wa meli ya mabehewa, yani ferry wagon, kwenye ziwa Victoria, na pia tutaikarabati meli ya MV Liemba na kuanza ujenzi wa meli mpya kwenye ziwa Tanganyika. Kuhusu usafiri wa anga, tutaendelea na viwanja vya ndege, utanuzi wa viwanja vya ndege mikoani na kujenga kiwanja kipya cha kimataifa cha Msalato hapa makao makuu Dodoma. Aidha, tutaendelea kuilea au kulilea Shirika letu la ndege ATCL kimkakati. Mheshimiwa Spika, nimesema tutaendelea kulilea shirika letu la ndege kimkakati ili liweze kujiendesha kwa ufanisi. Na ninaposema kimkakati ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kutoa unafuu wa madeni na baadhi ya kodi na tozo kama inavyofanyika kwenye nchi nyingine, ili liweze kukua na liweze kuweka mahesabu yake sawa. Shirika letu sasa hivi linasomeka kwamba ni shirika la deficit, halina thamani, lakini ni kwa sababu ya kurithi madeni makubwa ya nyuma. Hivyo kama serikali tunakwenda kulitua mzigo wa madeni makubwa, lakini pia tutalipa unafuu wa kodi na tozo ili liweze kukua. Sote tunafahamu kuwa biashara ya ndege ni ngumu. Tutajitahidi kusoma mwenendo wa biashara hii ulimwenguni na kuepuka mambo yote yasiyo na tija kwa shirika letu. Hatutakubali kuona shirika linaendelea kupata hasara baada ya uwekezaji mkubwa tulioufanya. Tutawekeza kwenye kupata rasilimali watu wenye uwezo na weledi wa kuendesha shirika kibiashara. Na hii ina maana tunakwenda kulifanyia uchambuzi wa kina na kuhakikisha